Yes, bwana, kunako saa 1 kamili kuna mchezo wa ligi ya NBC kati ya Simba Sports dhidi ya Namungo FC. Ukiwa kama shabiki wa Simba, mchezo kwanza unautazama vipi?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana, ila tutakuwa tuongeze bidii tu tukaze tushinde, maana ligi ni ngumu sana msimu huu.
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kitu gani ambacho umekiona mpaka unasema kwamba mchezo utakuwa mgumu?
Kutokana na madhaifu ya fuadi zetu, yani kwenye kufunga zinakuwa nzito kidogo.
Fuadi zenu zinakuwa nzito.
Ndio.
Kwa hiyo unaamini kwamba huenda mkapata matokeo gani kwa mchezo wa leo?
Tutapata matokeo chanya, maana sio tunataka mechi ya leo tushinde.
Kwa ugumu ambao umezungumza, unahisi mnaweza mkashinda goli hapo?
Kweli tutashinda. Tutashinda, maana tutashinda tu, lazima tutashinda.
Sawa, mathalani mnaweza mkashinda goli ngapi?
Labda goli kwenye 2-0, hata kwa 3 kuendelea na zaidi.
Lakini Namungo hana ubaya huo mpaka muweze kumpiga goli mbili.
Goli mbili ni kawaida, kama timu tunacheza vizuri tunaweza kushinda na goli mbili kuendelea.
Mechi ya mwisho timu ilicheza vizuri, mwisho wa siku kushinda goli moja.
Ni matokeo inategemea. Inategemea tu siku ya siku, lakini leo tunaweza tukashinda hata goli mbili kuendelea.
Bwana, siku ya jana palikuwa na taarifa fulani hivi kutokana kwenye klabu ya Simba, inasemekana kwamba sio inasemekana, ilitangazwa kwamba kuna kocha magolikipa aliweza kuhusishwa na masuala mazima ya madawa ya kulevya. Kwanza wewe ukiwa kama shabiki wa Simba ulijisikiaje baada ya kusikia ile taarifa?
Naweza kujisikia vibaya, lakini hiyo ni nje na kazi yetu, hiyo si masuala ya kibinafsi hayo.
Masuala ya kibinafsi, lakini gazeti linasema kwamba kocha wa magolikipa wa Simba, kwa hiyo ni ubinafsi au ni masuala ya taasisi ya Simba?
Hiyo kwa kweli bro, hapo hiyo maana saa imehusika kwake, sasa sio Simba nzima.
Sawa, imehusika kwake. Baadaye klabu ya Simba iliweza kuposti kwamba wamekanusha kwamba yule hakuwa kocha wetu, alikuwa ni kocha wa muda tu, wale walimkodi kama walimwazima kwa muda wa mwezi mmoja. Unahisi kwamba kulikuwa kuna uhalali wa Simba kuyafanya yale?
Hiyo sijajua kiukweli kuhusu hilo swala.
Lakini utambulisho wa kocha mpya magolikipa wewe umeuonaje, kwamba yule kocha unahisi anafaa ama hafai?
Si ndio kwanza bado ametambulishwa bado, yani kadri anavyokaa ndo tutaona atafaa au atafaa.
Lakini kitu kinachombeba mtu ni pamoja na CV. Pamekuwa na CV yake imetrend sana, watu wamemzungumzia kwa mazuri, especially msemaji wenu Ahmed Ally amesema kwamba jamaa anaweza kuwafundisha makipa wenu. Kwa hiyo unaamini kwamba kwa zile CV ambazo Ahmed Ally amezitangaza unahisi atakuwa anaweza kweli?
Kama amemwamini wamempa kazi inaweza kawa anaweza tu fresh.
Na lawama nyingi za washabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba wanahitaji kocha mkuu. Watu wengi sana walikuwa wanasema wanahitaji kocha mzungu. Wewe unahisi kwamba walichokifanya Simba badala ya kumtambulisha kocha mkuu wamemtambulisha kocha magolikipa. Magolikipa imekaje?
Sijajua kuhusiana na uongozi, lakini kocha mimi ninavyojua kawaida atakuwa alete tu matokeo uwanjani, iwe mzungu sio mzungu, naangalia matokeo tu aletaje. Kama anaendana na klabu sawa.
Lakini unaamini Mgunda anastahili kuendelea na Simba?
Anastahili, maana bado unaona matokeo yake ni mazuri tu.
Kutokuwepo kwa Chama kiasi gani itakwenda kugharimu timu ya Simba?
Kweli Chama ni pengo kubwa, lakini wachezaji nadhani kocha anategemea mbinu atakazoingia nazo. Lakini pia itatukosti sana kutokuwepo kwa Chama.
Kwa maana kwamba Simba bila Chama bado haiwezi kuitwa Simba.
Itaitwa Simba. Simba unajua ni kubwa bro kuliko Chama. Simba ni kubwa kwa mtu yoyote, lakini saa Chama kama Chama ni namna uchezaji wake, yule ni mchezaji yani ni mkubwa ambaye anaweza kukupa kitu chanya kwa dakika 0 tu ule.
Hebu tuache ule Simba na Yanga. Ikitokea kwamba ukagiwa nafasi mtafute umchague shabiki mmoja wa Yanga aje kuchezea Simba, unatamani umchukue nani?
Shabiki wa Yanga?
Ukitokea kwamba ukagiwa nafasi umchague mchezaji mmoja kutoka Yanga aje kuchezea Simba, unamchagua nani?
Inategemea namba ngapi anacheza huyo.
Ndio wewe sasa, wewe shabiki umeitwa kwenye klabu ya Simba kwamba tunataka tumchukue mchezaji mmoja wa Yanga kule aje Simba, unampendekeza nani?
Labo kwangu mimi hapo naweza nikampendekeza Faisali.
Faisal Salum.
Ndio.
Kuwania kwa kiatu cha dhahabu kwa Phiri, unahisi kwamba mpaka sasa kwa hatua ambayo amefikia kwa magoli anaongoza kwa sasa, anaongoza yeye kwa magoli kwenye klabu ya Simba, unahisi kwamba ataweza kuleta chachu ama huenda akachukua kiatu hiko?
Ana uwezekano wa kuchukua, maana wanaoongoza wengine karibia wote timu ndogo wale. Phiri ana uwezekano wa kuchukua kabisa, aongeze tu bidii.
Kwani anachukua mtu ni kwa magoli mengi au kwa ukubwa wa timu yake?
Si magoli mengi. Ni magoli mengi. Mimi nachoamini Phiri ni swala la muda tu, mchezaji anaweza kufunga kila wakati huyo.
Wewe uamini kwamba Mayele ni bora zaidi ya Phiri?
Hapana, siwezi amini kwa hivyo, maana mpaka magoli sasa hivi nadhani hawatofautiani sana.
Mbali na magoli kwenye uchezaji, unaamini kwamba Mayele Phiri anaweza akacheza vizuri zaidi ya Mayele?
Maana unapozungumzia Mayele yule ni mtu anaotegemea mpaka alishwe. Kuweza kushika wachezaji wa Yanga ule kufunga kwake inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini Phiri ni mtu anaweza kutafuta mpira mwenyewe akafunga. Unaona magoli mengi yake mengi ni nje ya box, ana uwezo wa kufungia mbali sana. Tofauti na Mayele.
Mayele kwa maana uwezo wa kutafuta mpira.
Anao, lakini sio kama jinsi Phiri alivyo. Mayele anategemea mpaka alishwe sana, lakini Phiri anaweza kukokota kuanzia nje ya box mpaka akafunga mwenyewe.
Mayele uwezo huo hana.
Ana uwezo wa Phiri huyo.
Watanzania na mashabiki wa Yanga na kuangalia pale, unasema kwamba Mayele ana uwezo wa kukokota mpira kutoka nje ya box mpaka ndani ya box.
Hapana, hawezi fikia uwezo wa kukokota kama Phiri aise. Phiri ni balaa yule. Phiri ni balaa sana. Mayele hawezi fikia uwezo wa kukokota kama wa Phiri. Ndio angalia hata magoli yake bro, ni tofauti sana. Mayele paka alishwa aweze kufunga, lakini Phiri ni mtu ambaye anaweza kukokota akafunga goli la mbali sana.
Hebu tumzungumzie Sakho. Mara nyingi au hivi karibuni tumeweza kuona kwamba akishinda goli anakuwa ni mtu wa kushangilia sana kuliko maelezo. Unahisi kitu gani ambacho kinamfanya shangilie vile?
Yaani magoli yake yenyewe anaofunga ni mazuri sana. Ndio maana yani ana haki ya kushangilia vile. Magoli yake unaona anaofungia ni mazuri sana ya mbali, magoli ya akili ya kimataifa yale bro.
Watu wanasema kwamba uwezo wake wa kufunga umeisha, na maana kwamba akishinda sasa hivi na kama vile ingekewa, hajaamini, ndio maana ashangilia vile.
Hapana. Hiyo inategemea na aina ya magoli anapofunga, lazima ushangilie tu vizuri. Magoli yenyewe ni nzuri sana anapofunga.
Una kauli gani kwa washabiki wa Yanga ambao wanaamini kwamba kesho timu yao inakuja kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Aisi, hapana. Yaani hawezi kujiaminisha maana mechi ni ngumu sana, Singida sio mchezo mchezo. Labda kama kushinda kwa anategemea wapewe penalti nje ya box wanaweza wakashinda kwa namna hiyo kama wanategemea hivyo, lakini huwezi zungumzia mchezo simple simple huo. Singida wako bora sana.
Kwa maana kwamba Yanga ndo watu ambao mara nyingi wanagewa penalti nje ya box.
Yeah, sasa unaona mechi ile anai na Geita ile nje ya box kabisa unasema penalti ile aisee. Sasa huo ni ushindani gani huo? Ligi itakuwa ina ushindani kama nje ya box unasema penalti.
Kile kilichotokea kwa Yanga kwenu hakija kutokea?
Hata kama kimetokea lakini tofauti na ile. Ile bro tenga penalti ni mbali mbali sana na ile. Ile huwezi tenga penalti ile nje ya box sana ile.
Hebu tumalize na hii. Mathalan imetokea kwamba mnaenda kushinda magoli mawili. Nani na nani ambaye unaamini anakwenda kushinda?
Yaani kushinda au kufunga?
Kufunga.
Nadhani Phiri leo anaweza kafunga.
Yote mawili.
Phiri anaweza kafunga, mwingine nikiangalia Phiri anaweza kafunga, hata Sakho pia anaweza kafunga. Maana ule mtu anaweza kupa matokeo yani muda wote.
Watu wanasema Simba mnaongoza kwa uchawi.
Uchawi upi bro? Hamna uchawi aisee.
Kuzunguka nje ya mageti.
Hapana. Hapana, hilo swala mimi sijaiona hilo swala kabisa hilo eh.
Bwana fresh.
Poa poa.